Sasa Rais William Ruto amesema kuwa kuna haja ya mazungumzo kuhusu namna maandamano yanavyoendeshwa humu nchini. Akizungumza kwenye sherehe za shukrani zilizoandaliwa naye Katibu Mkuu Raymond Omollo huko Homa Bay, Rais amesema haki ya kuandamana haipaswi kusababisha ukiukaji wa haki zingine. Zaidi ya hayo, Rais amekashifu upinzani kwa kushiriki maandamano, akisema kuwa serikali itasonga mbele kwa kuimarisha uzalishaji na maendeleo humu nchini. Kama anavyoripoti Tess Njenga ni kuwa Rais William Ruto ameapa kufanya kazi na viongozi kutoka sehemu zote nchini ili kuleta maendeleo.
Akizungumza wakati wa sherehe za shukrani iliyoandaliwa na Katibu Mkuu wa Usalama wa Ndani Daktari Raymond Omollo katika shule ya upili ya Oriwo iliyoko Kanyipir, kaunti ya Homa Bay, Rais amesema kuwa fujo na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya Azimio hauzingatiwi katika katiba. Rais Ruto ameongeza kuwa haki ya kuandamana haipaswi kusababisha ukiukaji wa sheria zingine.
As a nation about demonstration. We must have a candid conversation about what amounts to demonstration, because we cannot continue to use the excuse of demonstrations to destroy property, public or private, to destroy businesses of people of Kenya, to cause mayhem and anarchy. That is not what the Constitution of Kenya envisaged when they provided for the matter of picketing or demonstration.
Rais amesisitiza kuwa ni wakati wa mabadiliko, huku akisema kuwa serikali haitarudi nyuma katika mipango yake, akiapa kushirikiana na viongozi kutoka sehemu zote za nchi ili kuleta maendeleo yenye manufaa nchini. Ruto ameweka wazi kuwa serikali yake inakusudia kuondoa siasa za ukabila na kutengwa kwa sehemu zingine nchini.
And I wanted to demonstrate to the people of Nyanza that they too belong to this country and they too deserve any position that they can merit. Nyinyi mnanielewa? Vile vile mimi nataka niwashukuru sana hawa wabunge ambao wameamua tutafanya hii kazi ya wananchi pamoja.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki, Rais pia amekosoa hatua ya kuidhinishwa kwa uagizaji wa samaki kati ya bidhaa zingine kutoka nchi zingine ilhali zinapatikana humu nchini. Ruto ametoa wito kwa viongozi kukumbatia utengenezaji na uzalishaji humu nchini ili kutoa ajira.
Sema vile vile tunapanga ajira kupitia mambo ya manufacturing. Na hiyo manufacturing nyinyi mmesema kwa mfano kulikuwa na mahali inakuwa inaitwa Capital Fish. Si namna hiyo? Mnajua ni kwa sababu gani Capital Fish ilifunga? Ni kwa sababu tulianza kuagiza samaki kutoka nje, samaki ya Homa Bay ikakosa soko. What have we done this year? Tumesema tukienda mbele hakuna samaki itatolewa kutoka nchi za nje. Hakuna samaki itatoka nchi ingine. Samaki tutatoa hapa Homa Bay kwa hii Lake Victoria, na wavuvi wetu vijana wa hapa watakuwa ndio wanaendesha hiyo biashara, na ndio sababu tumeweka milioni 300 hapa Homa Bay kuweka soko ya samaki.
Kwa upande wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua amepongeza uteuzi wa Omollo akisema kuwa anastahili nafasi hiyo.
The choice of Dr. Raymond Omollo as PS Interior was right and spot on. He has brought objectivity in that office. This guy is calm, cool and collected. Hana kiburi, hana maringo, hana uchochezi, and he has redefined the office of the PS Interior. He has brought sobriety. He has brought honor and dignity to that office.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.